Kwa mujibu wa ratiba ya mihula ya shule za msingi na sekondari kwa kila mwaka, mwanafunzi inabidi asome mihula miwili. Kila muhula unachukua takriban wiki 15, ambapo ni sawa na siku 97 au 98. Hivi karibuni shule zimefungwa na kuna shule binafsi baadhi baadhi zimeshindwa kuwaruhusu wanafunzi kwenda majumbani kwa ajili ya likizo, kisa tu wanajiandaa na mitihani. Kumekuwa na malalamiko mengi mtaani, watu wakilalamikia juu ya jambo hilo, na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda tayari ametoa kauli yake leo. Amesema amepokea malalamiko kwamba kuna shule zinazuia wanafunzi kwenda likizo bila kushauriana na wazazi, huku wazazi wengine wakitakiwa kulipa ili kuwaweka wanafunzi shuleni, ambapo amewataka viongozi wa shule kutambua kuwa ni haki ya mwanafunzi kwenda likizo. Akiongea jijini Dodoma, Mkenda amesema kwa shule za sekondari kuna mwongozo umetolewa na kamishna wa elimu wa siku za kufunga na kufungua shule. Ni muhimu sana tukajifunza kuzingatia huo mwongozo ili wanafunzi wapate muda pia wa kupumzika. Nahimiza wakuu wa shule wote na wakurugenzi wazingatie utaratibu huo. Kwa shule binafsi, kamishna alisema waangalie kalenda, lakini wanaweza kufanya adjustment kulingana na mahitaji yao, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba wanafunzi wetu wanahitaji kupumzika. Wito wetu ni kwamba tusipelekee kamishna atoe waraka wenye masharti makali kwa shule binafsi. Wanafunzi wana haki ya kupumzika. Likizo zimewekwa ili watoto wapate muda wa kupumzika, wakae na wazazi wao, wapate kucheza vile vile na kubadilishana mazingira, na hii huwa inawasaidia. Alisema hayo Waziri Mkenda wakati akiwa nje ya viwanja vya Bunge kufuatia malalamiko yaliyotolewa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya baadhi ya shule kuwazuia wanafunzi kwenda likizo. Mimi naitwa Marusho, usisahau kusubscribe na kucomment.